Shetani asitushinde hivi sana, tunampa nafasi kubwa sana. Gharur, tusimpe nafasi kubwa kiasi hivi. Cha ajabu sasa, kuna mtu nayasema haya na yeye anainuka. Inawezekana hajui Kiswahili, lakini kama Kiswahili anajua, ni mtu ambaye ana kawaida ya kupuuza watu. Niwape kisa kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kama hivi nilivyosimama mimi hivi, na hii ndo kazi ya mtume hivyo.
Sallallahu alayhi.
Hii kazi ya nani? Mimi nimekaa hapa niaba ya mtume.
Sallallahu alayhi.
Kama mpaka leo unatazama Walidi kasimama hapa, ndo unafeli. Hebu nipe hiyo bwana, hii haisikiki vizuri, ndio maana wanatoka. Hii nitaivaa hiyo, nitaishika
Hapo
kazi. Ehe, sasa mtanisikia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kama hivi akiwaambia watu, wakaja watu watatu. Mmoja kitendo cha kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, alikuwa yuko kule nyuma, akasema hata hapa nitoshi hapa. Akawakata watu shingo na mabega mpaka akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, akajikita ta, akakaa pale. Kisha akawa ana concentrate nini Mtume anasema. Mtume kamuona na watu wote wamemuona. Lakini mwingine kafanya kama wanavyofanya wengi sasa hivi, kasimama katizama, upuuzi huu, akatafuta mlango unaomuhusu akatoka. Mtume kamuona na watu wamemuona. Mwingine hakuondoka, lakini aliona haya kusogea huku, alikuwa na haja ya kuja huku, lakini akaona hivi nikisimama watu watanionaje mimi kimbele mbele, akaona haya akakaa kule kule, watu walimuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake aliyotaka kuyasema kama ninawataka kuyasema mimi hapa. Kisha mwisho akaweka nukta, akauliza, ala ukhbirukum ani thalatha, mnaonaje niwaeleze habari za hawa watu watatu ambao macho yenu wote mliwaona? Wakasema bala ya Rasulullah, akhbirna, tueleze. Akasema huyu wa mwanzo, huyu aliokuwa kule nyuma akawakatakata watu shingo na mabega yao, akawaruka kunikimbilia mimi, kunisikiliza hakunikimbilia mimi, alimkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akamkimbilia hapa hapa. Hakunikimbilia mimi, bali alimkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimemuona Mwenyezi Mungu amemkumbatia. Mifano miwili katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsiruna, utawaona wanakutizama lakini hawakuoni. Utawaona wanakutizama lakini hawakuoni.
Tazama. Kuoni.
Inawezekana ukakitizama kitu ukioni, kuna unakitafuta ukioni, sio unakitizama ukioni, labda hujui Kiswahili vizuri. Inawezekana ukakitafuta usikioni, lakini unakitizama. Huyu hapa namtizama, najua ni Daudi huyu, vipi simuoni? Maana yake watu wanakutizama kwa jicho lako lile la zamani, ndio maana hawakuoni ulivyo sasa. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wanakutizama ala annaka Muhammad ibn Abdullah, hawakutizami ala annaka Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu wa sallam alayhi.
Wamefeli. Basi mifano iko mingi. Nilichotaka kusema tutulieni, na narudia kila siku hivyo. Kwanza niwatangazie sadaka. Wiki iliyopita tulipata 1,200,250. Leo Ijumaa ya mwanzo ya mwaka 1447. Leo uanze mwaka wako huu kwa sadaka hizi, siku ya Ijumaa uanze. Itapendeza kuanzia mimi natoa sadaka na kila mmoja miongoni mwenu leo atoe sadaka.
Siku zote kinachoanza ndivyo kinavyomaliza. Mwambie Mungu, mwaka uliopita ule mimi nimeuona na wewe umeuona. Niseme kabisa kuna harusi niliambiwa hapa, bwana harusi aje mbele na watu wake wote. Tukimaliza haya tunaozesha. Bwana harusi na watu wake wote wale waje mbele, wengine tuendelee kusikiliza. Naam. Nini hiyo? Kuna mtu amesilimu, Jacobo Ismaili, aje mbele, ambaye sasa tutamjua kwa jina la Hussein Ismaili Zinju. Bwana Hussein, njoo huku tukuone. Hussein uliosilimu leo au jana au juzi, lakini umesilimu, njoo hapa tukutangaze Waislamu wakujue. Takbir.
Allahu Akbar.
Na bwana harusi uje mbele, njoo kabisa tukuozeshe. Ndugu zangu, kingine niwaambie mkijue, hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari ya Allah. Hakuna chochote chenye nguvu isipokuwa dua. Sheisa, mlete bwana harusi, najua wewe ni wali au yuko huku kumbele. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha mipango ya Mungu aliyotuandikia isipokuwa dua. Basi tuuanzeni mwaka wetu huu kwa dua. Usikubali isipokuwa tunaondoka hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mwaka wetu huu mpya. Tuseme ni insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Wewe bwana harusi umesilimu? Njoo bwana sana. Si bwana harusi umekuja na sunna ya jinsi. Jamani, huyu ndio bwana Hussein, alikuwa anajulikana kwa jina la Jacob. Takbir.
Allahu Akbar.
Tumemuona wote, tumemjua, si Jacob tena bali ni Hussein. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako.
Amin, amin.
Karibu bwana. Kwa hiyo nilitaka kusema maneno hayo mafupi tu kwamba tumeanza mwaka mpya na mwaka huu usiwe kama mwaka ule, na hayo unayafanya wewe mwenyewe, sio Mungu. Mungu anasema siwabadilishii watu maisha isipokuwa akiamua kujibadilishia wenyewe. Tujibadilishie maisha mwaka huu. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un. Mwenye kulingana sawa siku zake mbili kapunjwa, lakini mwenye kuwa na hasara siku yake ya leo ukilinganisha na jana, huyu ana laana. Mwenyezi Mungu atukinge na laana hiyo.
Amin.
Kwa nini tusibadilike wakati Mungu ametupitisha katika lima la tarjuna lillahi waqaran waqad khalaqakum atwara? Kwa nini ambadiliki? Mungu anasema wakati pia nimekuumbeni katika mabadiliko. Wote zamani tulikuwa manii, sawa, kisha tukawa pande la damu, kisha tukawa vinyamanyama, kisha tukawa watoto wadogo, kisha tukawa vijana, kisha tukawa hivi. Wengine hapa naona na nywele nyeupe, zamani zilikuwa nyeusi. Wengine walikuwa wembamba kama mimi. Mimi zamani hapa alikuwa mwembamba, nikikaa hapa sionekani, kibla hiki hiki. Leo peke yangu nakijaza, si inaonekana. Au wewe umenijua sasa hivi? Mimi anza kuswalisha hapa mwaka 93 huko naswalisha hapa. Mwembamba kama sindano. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sijioni, lakini sasa hivi hata nikijificha naonekana. Nimenenepa. Sasa kwa nini isibadilike? Nilikuwa mfupi mfupi, sasa hivi mrefu. Na wewe badilisha tabia zako na mimi nibadilishe tabia zangu, kwa sababu maisha ni mabadiliko. Maisha ni nini? Na Mungu anasema katika Qur'ani, wa fi samai ayatun lilmuqinin, mbinguni huko kama unataka kumtazama Mungu lazima uwe na ilmu na nini bukfi. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun, na nyinyi wenyewe hamjioni. Sele, ulikuwa na ndevu nyeupe zamani, ulikuwa mzuri bwana kama sungura, lakini tazama sasa hivi ukicheka ndio unachukiza, ukinuna watu wanakupenda. Tumsalie Mtume Muhammad. Bwana harusi yuko wapi? Bwana harusi jamani? Kaingia mitini. Ndio bwana harusi. Ongeza bwana, unaogopa nini? Maki avokata uonekani. Ndio bwana harusi
Ndio vipi? Aso vipi? Yupo anakuja sasa hivi.
anakuja. Yuko wapi? Kaswali wapi? Manyema.
Kanzu lendi yuko hapa, kanzu lendi.
Kaswali kanzu lendi au alikuwa anavaa kanzu?
Nafikiri anavaa kanzu.
Alivyoruka imamu nilivyomuuliza wewe ndio bwana harusi, akasema sio mimi. Imenikumbusha yule mfalme aliyopigwa faini ya ng'ombe 200 na waziri wake mkuu. Unakijua kisa hicho?
Amsomi vibali mfalme aliyopigwa faini ya ng'ombe 200 na waziri wake mkuu. Kuna nchi moja, nchi za kufikirika zile, mambo yalikwenda vibaya, uchumi ulishuka. Mfalme akamwita waziri wake mkuu, bwana, mbona mambo mabaya nini? Hebu nenda kafanya utafiti. Akatoka akaenda kuchunguza chunguza huko kama siku 4 5 mwezi, ghafla anarudi, mfalme amekaa palace anatizama, anamkuta waziri mkuu anakuja na kundi la ng'ombe na mbuzi na ngamia. Ambe huyu vipi? Mimi nimwambia akachunguze sababu ya uchumi wetu kushuka, mbona anakuja anaswaga wanyama, amekuwa mfugaji. Haya tuone. Alipofika akapanda juu, akamwambia bwana, unaona hawa ng'ombe na hawa mbuzi? Nawaona. Vipi, umeenda kuwanyang'anya watu? Asema sikuwanyang'anya. Nimegundua watu wengi huko wanawaogopa wake zao, hasa wabunge wako, mawaziri wako, wakuu wa mikoa, madiwani hawa. Kwa hiyo mipango yote inapangwa na wakina mama, ndio maana nchi hii hapa imeshuka. Kwa hiyo ukafanyaje? Nikaamua kila nikimgundua mtu yuko vile nampiga faini ya ng'ombe 4, 5, 6, ndo hawa hapa hawa. Lakini kabla sijamaliza mfalme, nikwambie, wakati napita pita katika nyumba moja nikakuta kibinti kimoja kizuri, nikaona hichi kinakufa. Mama yako anasikia, akaambia ng'ombe 200. Ndio hii hapa. Anaogopa fitna. Tumsalie Mtume Muhammad. Kumbe yeye mwenyewe ndo wa kwanza. Yaani kamziba mdomo. Ni mkubwa anasikia, kaambia ng'ombe 200. Kumbe jambo limeanzia min mihrabu ila albab. Jambo limeharibikia huku huku juu. Waislamu tunamsubiri bwana harusi. Semeni inshallah. Sasa hamna kupitisha dakika chache. Huu ni mwaka mpya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie mwaka huu mwepesi kwa dua zetu. Sawa sawa. Mimi na hakika kuna wenzangu na mimi watoka. Haya, wasalimie Zanzibar. Msalimie Said Hussein. Sawa. Na hakika kuna watu wapo kama mimi, tumekuja hapa msikitini hapa kama mimi, lakini bado tunawaza tutapata wapi kodi za wenye nyumba tulizozipanga. Ndivyo sivyo? Wengi tunakaa katika majumba ya kupanga pamoja na mimi. Yaani siku zinakwenda, mtu ukimwambia huu mwaka mbona hauendi, anakwambia wewe unakimbia huu kama nini huu. Unajua nini? Anawaza tarehe ya kulipa kodi naye bado hajakaa vizuri. Yaani wala usimwambie kwamba mbona mwaka hauishi, anakwambia ndugu yangu nakuheshimu. Juzi tu. Maana juzi tu kalipa kodi. Leo kuna mtu mmoja pia kafatwa pale asubuhi madrasa. Kaambia bwana, mama akanipigia simu, maji yamekatwa. Nimelipa juzi tu. Ndio yashakatwa. Sawa. Lakini najua kuna watu wana wagonjwa wako mahospitali. Wako. Lakini kuna wengine hawana wagonjwa, lakini wao wenyewe wanaumwa. Tupo. Tuna maradhi makubwa tu, lakini hatuyawezi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kuna watu tayari ishaingia sui tafahum baina yao na waajiri wao kazini, kapewa ndio inaitwa nini sijui, ambaye tunakuchunguza, hajui hatima yake, atafukuzwa au ataendelea. Lakini kuna watu hawajafukuzwa kazini, lakini huu mwaka wa 8 hawajalipwa mshahara ulionyooka. Upo mshahara mshahara tu, analipwa siku ya 120 ndo analipwa, sio siku ile katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi hajalipwa. Kuna watu wana biashara zao huko hazitoki, lakini duka limejaa kila kitu, akianzia asubuhi mpaka jioni, anasoma vyote, magazeti mpaka matangazo, Qur'ani mpaka ile faharsi, lakini haji mtu kununua chochote. Maisha yako hivyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu katika wakati huu wa kumngoja bwana harusi huyu, sisi tumalize hili jambo la mwaka huu tofauti na mwaka jana. Semeni inshallah. Lakini nchi hii inakwenda katika uchaguzi. Inakwenda kwenye nini?
Uchaguzi jamani, uchaguzi ndio uchaguzi, na ishara nyingi mshaziona. Kuna baadhi ya makanisa yashafungwa. Uchaguzi ule, uchaguzi ule, uchaguzi. Kuna makesi yanarindima, uchaguzi ule. Ogopa sana wakati watu wanaingia na kutoka madarakani. Kuna kazi kubwa sana, kazi kubwa. Yote hayo mwarobaini wake ni hapa msikitini kumwambia Mungu tunusuru nayo, si dharau. Bibi Aisha anasema nimesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tahadhari haiondoshi kadari, isipokuwa dua ina uwezo wa kuondosha kadari. Ile tahadhari kukaa unajificha ficha sijui nini haisaidii. Umevaa bullet proof risasi ishiingie, haisaidii. Sawa sawa, lakini dua ina uwezo huo. Na Waislamu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Dua. Kwa baraka ya Ijumaa hii ya mwanzo mwaka 1447, tunyanyueni mikono yetu juu wote kwa pamoja kumwambia Mwenyezi Mungu kila aina ya ovu zito gumu ambalo kwamba umetupangia litupate katika mwaka huu, lipeperushe na ligeuke unga liwe jepesi kwetu katika maisha yetu ya kila siku. Tusomeni alhamdu moja kwa pamoja, kisha tutasoma ayatu kursiyu kwa pamoja, tutasoma alam nashrah kwa pamoja, tutasoma wal asr tulioisoma hapo juu kwa pamoja, tusome liilafi kwa pamoja, tusome kul a'udhu birabbil falaq kwa pamoja, kisha tusemeni Allahumma salli ala Muhammad kwa pamoja. Kabla ya dua tusemeni nastaghfirullaha min kulli dhanbin wa natubu ilaihi kwa pamoja. Tunapiga muhuri kwa istighfari. Matatizo yanayotupata ni kwa sababu ya makosa na madhambi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi, kila mtu akifanya dhambi anajitengezea jabali na jiwe kubwa juu ya kichwa chake. Dua haiendi na kumana na lile dhambi. Mwambie Mungu nataka kukuomba, na mswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma Qur'ani na istighfari hii niwe safi ili unikubalie dua yangu. Semeni inshallah. Haya, dakika mbili na mimi nakaa chini au moja, kila mmoja anuie anachokitaka, kisha tukitia Fatiha tunaanza visomo vyetu kwa suratul Fatiha inshallah, na muendelee kutoa sadaka. Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yaquduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Falyabudu rabb hadzal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Nastaghfirullah min kulli dhanbin wa natubu ilayh. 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 Nastaghfirullah min kulli dhanbin. Bisirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakri ilaika wasilatun, fa bil iftiqari ilaika fakri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi, in kana fadluka fakiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita 'asiyan, al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman, anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan, wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Wa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan, waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sariqal mustasrikhin, wa ya ghiyasal mustaghithin, wa ya mufarrija kurabil makrubin, anta tara makanana wa ta'rif halana, wa la yakfa alayka shay'un min amrina, wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alaina kulla asir, wa taysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir, hajatuna ilayka ashya'un kathir, wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fi ma jari maqadir, wa hawwin alaina kulla asir, bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa afwana kullana haythu kunna. Ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith aghithna wasrif anna su'a. Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidzna bi'ainatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidzna bi'ainatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna inama kunna tanzurna bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.